Kwenye upande wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, hii ni kutokana na kwamba wasanii wengi sana wanakuwa na moto wa kuweza kuachia ngoma kuelekea mwishoni mwa mwaka huu 2024. Sasa moja kati ya stori kubwa sana ambayo imewashtua mashabiki wengi, huenda pia na kuwafurahisha, ni kutokana na tangazo jema kabisa la Founder TZ kuachia wimbo mpya itakapofika tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Ikiwa tayari mwezi wa 9 umekwisha timia, sasa tunashuhudia mambo makubwa kabisa kutoka kwa msanii huyu mdogo ambaye ni chipukizi kwenye muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambaye ni Founder TZ, kwa kuachia ngoma mpya, ngoma ambayo itakwenda kuitwa jina la Dar es Salaam. Babu Tale leo hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram yake yeye mwenyewe ameweza kutoa tamko kwamba Founder ataachia wimbo siku ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024, na hii tu ni baada ya juzi nilikuripotia story kwamba Founder amerudi likizo na ngoma nyingi zitakwenda kutoka. Kama ambavyo niliweza kukuripotia mtazamaji wa ZTV, basi ndio hii taarifa ambayo nakuletea hapa kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 Founder atakwenda kuachia wimbo mpya ambao utakwenda kuitwa kwa jina la Dar es Salaam. Babu Tale leo hii kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao hapa na unukuu mtazamaji: siku ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 nitaendelea pale nilipoishia kwa kijana wetu Founder TZ, maana shule zimefungwa, kwa hiyo tutatoa wimbo wake mpya unaitwa Dar es Salaam. Dogo kaniomba nianze na video leo, kanitumia hiki kitu wakiwa na wanafunzi wenzie wakati wa kufunga shule, wakaamua kufurahi kwa kutengeneza challenge. Kwa kifupi nimeipenda. Tuendelee kumshika mkono kwa pamoja kijana wetu, maana peke yangu bila nguvu zenu nyinyi mashabiki wa muziki mzuri siwezi kupiga hatua hata moja mbele. Huu ni ujumbe wa Babu Tale ambao ameuandika mchana wa leo kupitia kwenye Instagram yake. Lakini pia nikupitishe kwenye ujumbe wa Founder mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ambao ameweza kuuandika. Na nukuu, Babu Tale baba yangu karuhusu wimbo utoke Dar es Salaam siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024. Namshukuru Mungu kwa kuendelea nisimamia hadi hapa nilipo. Kingine, mashabiki zangu na wakubwa zangu, naomba muendelee kunisapoti, Mungu awabariki sana. Ni ujumbe ambao Founder TZ ameweza kuuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mashabiki huwa wanampenda sana Founder kwa sababu ya kipaji chake ambacho huwa anacho, na shule ambayo anasoma Founder ni St Mary's ya pale Mbezi, na wanafahamu kwamba Founder ana kipaji, Founder anasaidiwa na Babu Tale, lakini vile vile Founder ni miongoni mwa watu ambao wanajua sana kuandika, ndio moja kati ya sifa ambayo anayo kutokana na umri wake. Lakini unaweza ukatazama mtazamaji kwamba Founder alikuwa shule, lakini akamuomba Babu Tale kwamba aachie video moja kwa moja kwa sababu likizo hii ni fupi kidogo ya mwezi wa 9, ni takribani siku 10 na kidogo. Na alipokuwa shule wakaweza kushoot challenge na miongoni mwa wanafunzi ambao anasoma nao, na wanafunzi wanaonekana kumkubali sana Founder, na tuseme kwamba ndio star wa shule ya St Mary's hivi sasa kwenye upande wa muziki hapa nchini Tanzania. Ni bahati ya pekee kusoma na kipaji kama cha Founder kwenye shule moja, na nadhani ni kitu ambacho wanajivunia sana wanafunzi wa St Mary's. Sasa mashabiki bwana, kwenye uwanja wa comment wameweza kumwagika kweli kweli, hasa hasa kwenye page ya Babu Tale ya Instagram, baada ya kuweza kutupia jumbe nyingi kuhusiana na wimbo huu ambao unakuja wa Founder TZ ambao unakwenda kwa jina la Dar es Salaam. Lakini ni wimbo ambao unachezeka, ni wimbo mzuri wenye ladha nzuri, wimbo ambao unavutia kusikiliza. Hata ukisikiliza challenge tu ya wimbo huu, basi unapata picha kwamba ni kwa jinsi gani wimbo huu utakwenda kuwa mkubwa. Nikupitishe kidogo kwenye baadhi ya jumbe za mashabiki ambao wameweza kuziandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Babu Tale. Wengine wanasema kwamba huyu dogo ni Mondi ajaye kabisa. Mwingine anasema anajua kuliko Diamond. Ni mitazamo tu ya watu, unajua tena mtu anaweza akatoa mtazamo wake. Lakini mwingine anasema kwamba mtoto fundi huyu mkuu, hapa hela yako inaenda kihalali, tupo naye dogo na anajua sana. Mwingine anasema kwamba ni kitu kizuri, endelea kumbeba, safi sana. Mwingine anasema kwamba bonge la nyimbo,